Kwa majina naitwa Bruno Mochoa Mokret. Mimi ni mzaliwa wa Voi, kijiji kinaitwa Gimba, Kaloleni Ward. Mimi ndio DS wa St. John Ambulance Voi Division. Na DS inamaanisha Divisional Superintendent, ambapo nasimamia hii kikosi ambayo kiko nyuma yangu kwa upande wa huduma ya kwanza ama first aid. Na first aid sisi tunashukuru kwa sababu St. John Ambulance tangu ikuwe formed tunaona umuhimu wa hii shughuli ya huduma ya kwanza ama hii first aid kwa kimombo. Kwa sababu gani nasema hivyo? Tumekuja gundua kwamba first aid kwa kule mashinani inasaidia pakubwa kuweza kusuluhisha shughuli ya dharura za kiafya ambapo zinatokea mara kwa mara. Huwaga kunatokea ajali, kunatokea mikasa, kunatokea vile vile labda mtu ameumia, amepata jeraha pale kwa nyumba. Sasa ukiwa kwa hizi skills ukiwa nazo, tumepata zinatusaidia pakubwa sana. Na cha muhimu kabisa ama cha msingi kabisa, tumezunguka hata wakati wa corona, tumezunguka tukitoa ile sensitization, COVID sensitization, ambapo tumefaulu kuweza kuhamasisha watu wetu kwa kila vijiji kwa hivyo sub county na Taita Taveta kwa ujumla, tukaweza kumanage kuweza kukabu hii situation ya COVID. Na hii yote inaletwa na hii St. John Ambulance ambapo kwa ukweli tumeona imetusaidia pakubwa sana. Na kwa sasa hivi kulingana na vile tumetembea tukifanya hizi shughuli, ile kikosi tulionayo kidogo imevutia wananchi wengi kiasi ya kwamba wale unaoona nyuma yangu sasa hivi wako na morali na motisha wa kuweza kuja kujoin, kushikana mkono na sisi tuweze kushikana pamoja kwa kufanya hii huduma ya kwanza. Na huduma ya kwanza, nikirudi nyuma, ni huduma ambayo waga inatolewa ama tunasemaga ni huduma ama ni service ambayo tunapatia mgonjwa ama casualty before afikishwe hospitali. Huduma ya kwanza ikikosekana, utapata tayari yule mtu ambaye alikuwa anapelekwa hospitali atakuwa ameathirika zaidi, ama hata huenda kawa akakosa uhai wake kwa sababu ya kupata ile huduma ya kwanza. Na haya yote yanaletwa na nini? Na ukosefu ama shida ambayo imetokea ya kiafya kwa mtu yule ambaye amepelekwa hospitali. Nikiendelea kwa undani ni kwamba shirika hili la St. John Ambulance lilifomiwa kitambo ama lilianzishwa kitambo, na lilianzishwa kwa nchi zetu za nje, ndio yakaja kufikia kwa hizi nchi zingine kama vile Kenya. Na saa hii ni shirika ambalo linatambulika zaidi kwa kutoa huduma ya kwanza. Hata Mheshimiwa Rais ambaye ameondoka juzi, nadhani kila mmoja aliona kwamba alikuwa anatambua sana huduma ya kwanza kupitia St. John Ambulance, kwa sababu ni shirika ambalo linaaminika kwamba upande wa afya chochote kitokee cha dharura waga wanaweza kushughulikia kwa haraka ili kuweza kushikilia ile hali isiendelee kuwa worse ama isifanye madhara zaidi hata ifikie mahali kupoteza maisha. Na huduma ya kwanza hutolewa kwa mambo matatu. Kunaweza kuwa kuna mgonjwa, kunaweza kuwa kuna ajali ama kuna incident. Incident tuseme kwa mfano ni nyumba imeanguka ama ni mtu ameangukiwa na mti, ama ni tuseme kwa mfano vile nimetaja poromoko la ujenzi, nyumba imeporomoka. Haya, ajali nayo ni hizi zinafanyika, tuseme kwa mfano road accident, Kama barabara, gari imegongana na pikipiki, gari imegonga abiria, mtu alikuwa pedestrian alikuwa anapita, pikipiki imegongwa na gari. So hizo ni ajali ambapo zote zinahitaji first aiders. Tukija pia kuna umuhimu pale nyumbani, mtu ameumwa na nyoka ama mtu amejikata kidole, mtu ameumwa tuseme kwa mfano na scorpion. Zile skills ni skills gani unaweza tumia ili kitambo ufikishe huyo mwathiriwa hospitali, ni nini utafaa kumfanyia? Hizo zote ndio zinafanya mpaka tunasema St. John Ambulance inasaidia pakubwa, kwa sababu chochote kikifanyika cha kumdhuru mwanadamu, basi huduma ya kwanza inamsaidia zaidi before afike hospitali.
Majina yangu ni Dinans Mwalandi, mkaaji wa Voi, Tanzania. Voi location, Voi constituency. Mimi nimejoin St. John's Ambulance huu mwaka But nilikuwa ninatamani sana kuingia kwa St. John's Ambulance kwa sababu zifuatazo. Ukiwa na mgonjwa kwa nyumba, ukiwa na skills, ukiwa na knowledge, unaweza kumsaidia kwa haraka. Ukipata hata mgonjwa kwa barabara, tuseme amepata accident ama ameumia, unaweza kumsaidia kwa haraka ukiwa na knowledge. But kama huna knowledge, mgonjwa anaweza umia pale pale na usiweze kumsaidia. Alafu kwa mambo ya future, nilipendelea sana hii St. John's Ambulance kwa sababu nimeona wenzangu wameajiriwa kazi za permanent kwa sababu ya hii shirika, maana walisomea mambo ya first aid na pili wakasomea mambo ya home based care. Wamekuwa wakitusaidia sana mtaani, tena sana usiku hata mchana, ukiwaita wanakuja, wanakuwa msaada zaidi. Kitambo kile mgonjwa afikishwe hospitalini atakuwa ashafanyiwa ile first aid ama ashapewa ile home based care. So nikaona ni muhimu sana na mimi nijue, nilikuwa ninatamani sana. Na nilipopata nafasi nikajiunga kwa haraka, na ninashauri wananchi wale wako na nafasi wanaweza pata nafasi wa join St. John's Ambulance kwa sababu ni shirika ya maana sana. Ni shirika ambayo inaweza kukusaidia kuanzia kwako nyumbani, kwa majirani na hata mtaani kote. Inaweza saidia mgonjwa yoyote ukiwa uko na skills.